Israel Patrick Mwenda, umempata kwa ukaribu kabisa kile alichozungumza, na miongoni mwa wachezaji ambao wameingia na kasi ama na moto mkubwa sana ndani ya kikosi cha Yanga kwa ukaribu kabisa. Kesho Yanga ndio wenyeji wa mchezo, lakini mwalimu anahitaji ushindi. Kosa alilotenda kwenye mchezo dhidi ya kikosi cha JKT Tanzania hataki kijirejee tena. Wamekuja kushinda goli 6, lakini bado anakuambia walifanya makosa vile vile, na sasa wanakwenda kwenye mchezo mwingine, mchezo mgumu, mchezo wenye timu yenye wachezaji wenye uzoefu na ni wazuri, lakini wanaenda kutaka kuwapa furaha mashabiki wao. Wamepiga nukta hapo.
Ya, ukitizama mchezo wa Singida Black Stars dhidi ya Young Africa ni moja kati ya michezo migumu. Nasema hivyo kwa sababu naweza nikarejea mchezo wa Oktoba 30 wa mzunguko wa kwanza ambao ulichezwa pale uwanja wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar, mchezo ambao dakika ya 60 na Pacome Zouzoua akiamua mchezo huo kwa kufunga goli ambalo lilikuwa nje ya box la 18. Kwa hiyo unaweza ukatizama sasa ndani ya dakika 60 na Young Africa ambayo kwa Oktoba ile ilikuwa ni Young Africa ambayo ni ya moto kweli kweli, imetoka kushinda goli nyingi katika ligi ya mabingwa ikiwafunga Vital'O FC, ikiwafunga ile CBE ya Ethiopia na timu nyingine ambazo zilipita pita huko, Young Africa ikipata bao moja kwa Singida Black Stars.
Sauti
Kinachoongeza ugumu Singida
Hebu shikilia kwanza, ngoja tulipe bili alafu uje utupe hiyo kiundani kabisa. Naona nashikwa shati hapa kidogo, ngoja tulipe bili.
Hakuna nyingine.
Bwakila, unapajua Ifakara?
Mjomba, nyumbani.
Sasa zamani kutoka Ifakara mpaka Dar es Salaam tulikuwa tunatumia masaa mpaka 10 kwa ajili barabara.
zenye tija na ni sajili ambazo zina ari ya kushindana ndani yake. Mimi binafsi sina mashaka na uwezo wa Kenneth Juma Wilson kama mlinzi na nahodha wa timu hii. Sina mashaka na uwezo wa Metacha Boniface Mnata, licha ya kwamba Metacha Boniface Mnata amekuwa na hesabu mbovu katika kutoka kwenye mipira ya juu. Mara nyingi ndicho kitu ambacho kimekuwa kikimuumiza Metacha Boniface Mnata. Na ukitizama wachezaji wengine kina Elvis Rupia ni moja kati ya wachezaji ambao ni wa kuchungwa muda wote, wachezaji wazuri akina Josephat Bada na wachezaji wengine wa Singida Black Stars kama Keyekeh na wengine. Lakini pia kwa Young Africa, Young Africa wana falsafa yao moja ya kucheza mpira wa kukimbia. Na Young Africa ukiwaruhusu, ukitaka kufungwa vizuri na Young Africa, paki basi. Tofauti na Simba. Simba wanapenda kucheza pasi nyingi kuliko kufunguka. Lakini Young Africa wakifika katika eneo lako wanakuwekea mafuriko ya kutosha, wanapata matokeo. Lakini pia ukitazama aina ya wachezaji ambao wapo ndani ya kikosi cha Yanga ni wachezaji fulani hivi ambao cha kwanza wengi wao wana mbio. Ndio maana ukitazama mechi zao nyingi magoli yanayofungwa mara nyingine yanatokea pembeni, kwa maana ya upande wa Shadrack Isa Kaboka Mayday Mayday, na upande mwingine ambao mara nyingine utawaona wachezaji wakicheza. Lakini pia kwa ukiachilia mbali ubora wa vikosi hivi viwili, lakini pia hata ambavyo wamekuwa wakicheza kwenye ligi, mchezo wowote ambao anacheza Young Africa ni mgumu, kwa sababu kila timu anayokutana nayo inakuwa na hofu ya kufungwa bao nyingi, inakuwa na ile kumbukumbu mbaya ambayo iliwahi kufunga. Hawa Singida Black Stars kabla ya mchezo wa Oktoba 30, 2024 walikutana tena msimu ulioisha wakifungwa bao 5 na Young Africa. Kwa hiyo wakikumbuka walifungwa bao 5 na Young Africa, walifungwa bao 1 na Young Africa. Hicho kitu kinaweza kikawaharibu saikolojia yao, kwa sababu ni kitu ambacho kinawaumiza. Wanafikiri namna ambavyo wao wataweza kujinasua kutoka mikononi mwa Young Africa. Lakini pia Young Africa naye akifikiri kwamba alipata ushindi mwembamba katika raundi ya kwanza, hicho kitu kinampa ari ya kupambana Young Africa kwamba Hakikishe katika mchezo ujao anapata mabao mengi na aendeleze ile statistiki yake ya kupata mabao mengi katika michezo ya hivi karibuni na aweze kujisimika bora, kujisimika vyema pale kileleni. Ukimtazama mchezo wa kesho ambao anacheza Yanga Afrika mpaka hapo kesho ni mchezo wa 20, huku mpinzani wake wa karibu ambaye ni Simba Sports Club ana michezo 18. Mchezo ujao wa Simba ni dhidi ya Namungo ya mechi ya tarehe 19 ambao utakuwa ni mchezo wa 19. Kwa hiyo Yanga anataka kupata matokeo mengi, matokeo mazuri ili aweze kuwa na goal difference kubwa, lakini pia hata alama. Lakini pia Singida Black Stars naye anahitaji kusalia pale alipo kwa sababu hivi sasa ana alama 37, ambaye mpinzani wake wa karibu ni Tabora United akiwa na alama 32, kwa maana ya kwamba akipoteza mchezo wa kesho anasalia hapo hapo, huku Tabora United anakuja nyuma, akishinda atakuwa na alama 35, zinasalia mbili pekee. Kwa hiyo unaona haja ya kushinda kwa timu zote. Akishinda Black Stars anakuwa na alama 40, anakuwa amemsogelea zaidi Azam FC ambaye ana alama 42 hivi sasa. Ndicho kitu ambacho mimi binafsi nakiona kwenye mchezo wa kesho.
Hicho ndio tofauti anachokiona. Tutasalia hapo bado, ngoja kwanza tutoe fedha alafu turudi hapo moja kwa moja. Na bado tuko nyumbani Tanzania tukiangazia yale ya kimichezo ya hapa nyumbani kablani ya kuvuma katika uga wa michezo kimataifa. Huko kuna nini? Yes, simu yake inaita hiyo, nadhani unaisikia na wewe msikilizaji wangu.
Hello.
Hello, habari bwana.
Salama salama.
Hiki ni kipindi cha michezo na burudani Radio Free Africa. Naitwa Nasoro Dimoso. Mwenzangu unaitwa nani kutoka wapi?
Mimi naitwa Bwana Manongi, nipo Dodoma hapa.
Dodoma kubwa shekhe, Dodoma sehemu gani hapo?
Maimbili hapa, Maimbili wajenzi.
Ah, maili mbili,
Wajenzi hapa.
Mbokweni,
Ambukwa gono wenu.
Mswano. Usitaki kuharibu upepo ndugu yangu. Chako kilichookotwa ndio hicho hicho, unaishia hapo hapo tu, nataka kutia mbwembwe shekhe.
Bwana.
Bwana amekupigia simu mimi kukupongeza tu kwamba umekuwa miongoni mwa watu ambao wamecheza hapa kwa mkwanja, na mimi nimeona nikuzawadie bonus hiyo ili uweke pembeni uendelee kucheza taratibu pasi na wasiwasi wowote ndugu yangu.
Bwana, mimi nashukuru sana bwana.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi mnyama.
Mnyama Simba unamaanisha. Mwananchi anazidi kuchanja mbuga na kesho anashuka dimbani. Umeona moto unaenda nao?
Hao tutawakuta tu.
Utawakuta vipi wakati wanazidi kuondoka wenzenu?
Sasa sisi michezo yetu si bado. Tukiwa nani hapo tutawanani tu.
Au ndio ile kauli yenu unasema kwamba kila mtu kakaa kileleni mjue nyinyi hamjacheza?
Tutawakuta. Wenyewe wanatangulia tu. Kama kule Morogoro kule kuna yale mabaskeli yale ya miti yale.
Sasa mbona tunatolea mfano Morogoro mshehe wangu, kwani kwa kula kwingine au unatuchimba Waruguru?
Tumeshawahi kuyaona yale. Na mimi ni kwangu huko.
Okay.
Mimi ni Mgamba wa Malinyi.
Malinyi kule. Okay, sawa sawa bwana. Unaambia nini wana Simba wenzako?
Bwana. Bwana, sisi tunaenda polepole tu, hatuna sosi. Tuipende tu timu yetu.
Sawa bwana, mimi nikushukuru, endelea kusikiliza michezo na burudani, lakini endelea kucheza kwa mkwanja, bado tuko na mzigo mwingine, hiyo ni bonus yako tu.
Asante sana.
Asante bwana kutoka Dodoma kule, umemsikia hapo akivinjari kweli kweli. Sasa uwanja ni wako, usio ukasubiri subiri kwa mkuta mwana si wako, wakati ni wako. Cheza kwa mkwanja hivi sasa ili twende sote mpaka tamati mwa kipindi hiki cha michezo na burudani. Wewe ni mtu muhimu kweli kweli, wewe ni mtu bomba kweli kweli. Hebu fanya hivyo. Kumbuka namba yetu ya kampuni ni 553111, 553111. Kumbukumbu namba ni 555. Kiasi cha fedha ni shilingi 1000. Thibitisha muamala wako nami nitakupigia simu na kuzungumza na wewe moja kwa moja.
Wewe mtu wangu wa nguvu ambaye uko ndani ya jiji la Mwanza na wilaya zake zote, maeneo ya kule Magu Magu kule, Sese Sese kule, kwa hiyo maeneo ya Kwimba Kwimba huko, maeneo ya Kisesa, maeneo ya katikati ya jiji hapa, Nyamagana na kwingineko kwingine kote, kwa hiyo
Siseme tu Mwanza, sema na umaliza Mbeya.
maeneo yote haya utayapata kwa uzuri kweli kweli, lakini jiji la Arusha ukienda kule vile vile nao wanatupata vizuri kweli kweli, na nyinyi tunasema cheza ile kwa mkwanja hivi sasa, wakati wenu Arusha kule Simanjiro, wapi wapi huko kote, Mto wa Mbu, nyinyi pita pita huko, cheza saizi, mambo yako vizuri kweli kweli.